Masomo ya Misa Juni 1, Jumanne, juma la 9 la mwaka. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Tobiti wa kwanza sura ya 2 aya ya 9 hadi aya ya 14. Tobiti alisema, usiku ule ule nalirudi mazikoni, nikalala kwenye ukuta wa kiwanja changu, maana nimenajisika na uso wangu ukufunikwa. Wala sikujua ya kama wamo videnge katika ukuta, na macho yangu yalikuwa wazi. Hivyo videnge wakateremsha mavi ya moto ndani ya macho yangu, vikatokea vyamba vyeupe katika macho yangu. Nikaenda kwa matibabu, wasiweze kunisaidia, walakini Akiakaro alinilisha hata alipohamia Elimayo. Basi mke wangu Ana alikuwa akifanya kazi ya kusokota vyumbani mwa wanawake, naye alipokwisha kazi kuzipeleka kwao wenyewe, wao wakamlipa mshahara, tena wakampa na zawadi ya mwanambuzi. Na yule mwanambuzi alipokuwamo nyumbani mwangu alianza kulia. Kwa hiyo nikamuuliza mke wangu, huyu mwanambuzi ametoka wapi? Je, hukumwiba warudishie wenyewe? Maana si halali kula kilichoibiwa. Naye akanijibu, ha, ni zawadi yangu niliyopewa, faida zaidi ya mshahara wangu. Lakini mimi sikumsadiki, nikamwagiza amrudishie mwenyewe, nikamwonea haya. Kisha maneno, je, wewe zi wapi basi sadaka zako na matendo yako ya haki? Tazama hati umefahamika wewe na kazi zako zote. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi aya ya 17. Walituma kwa Yesu baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe, tusimpe? Naye akijua unafiki wao, akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstaajabia sana.